Kikubwa nilikuwa nimekuja kutazama na kuangalia na kukagua jinsi mradi huu unavyoendelea. Mradi huu ambao ni ujenzi wa jengo la Umoja wa Posta Afrika. Ni jengo ambalo linajengwa kwa ushirikiano kati ya Umoja wa Posta Afrika pamoja na serikali ya Tanzania, ambapo serikali ya Tanzania kwa asilimia 40 na Umoja wa Posta Afrika kwa asilimia 60. Sasa lengo la kuja kutazama ni kwamba tunatarajia tarehe mwezi wa 8 itabidi lizinduliwe, na katika uzinduzi huo tunatarajia kumwalika Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuja kulizindua. Na kabla ya kulizindua, sisi ambao ni sekta ambayo inahusika, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambapo ndio washiriki wakubwa kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambao ni regulator, ambao wanashiriki moja kwa moja, tumeona tuje tuone progress ilipofikia. Na kwa kukagua, kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Ile structure yenyewe ni asilimia 98.5. Lakini kuna hawa service contractor wako katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Tumeona kuna baadhi ya mambo ambayo tumewashauri wayafanyie kazi, lakini kikubwa zaidi ni maelekezo ambayo nimeyatoa ya kukamilisha ndani ya muda ambao nimewapatia, lakini vile vile kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo tumeviona, nafikiri nimeshuhudia pamoja, tumeenda karibia kila sehemu. Pale ambapo kuna changamoto tumewaelekeza wafanye nini, pale ambapo kuna vitu vidogo vidogo wafanye nini. Lengo letu ni kwamba Mheshimiwa Rais anapokuja kuzindua jengo hili liwe katika picha ya kimataifa, picha ambayo sisi kama Tanzania tunaenda kujitangaza kupitia sekta ya mawasiliano kwenye masuala ya logistic, maana yake posta, lakini vile vile tunaenda kujenga taswira ya kuvutia taasisi zingine ambazo ziko ndani ya sekta ya mawasiliano na hata ambazo ziko nje ya sekta ya mawasiliano, kwamba Tanzania ni sehemu sahihi ya kujenga majengo kama haya. Na kwa vile na sisi tumejionea namna ushirikiano ambapo unazidi kupanuka kutokana na siasa na uongozi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan wa kufungua milango ya kimataifa. Sasa tutegemewa Tanzania tutapata ushirikiano kutoka taasisi za kimataifa, tutapata ushirikiano mkubwa kutoka kwenye nchi wanachama wa Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa, kwamba Tanzania sasa ni sehemu salama na rafiki zaidi yenye mazingira mazuri zaidi ya kuwekeza. Na hii ni moja ya alama sasa ambayo inaanza kuwekwa katika kipindi hiki cha awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kikubwa sasa cha mwisho kabisa, haya ni mambo ambayo tumekubaliana na wakandarasi. Tarehe 20 mwezi wa 6 watakuwa wamekamilisha kila kitu na kukabidhi. Maana yake kitakachofuatia baada ya hapo ni sisi kuanza kuweka lojistiki nzuri kabisa za kuhakikisha kwamba sasa tunaanza kutengeneza mtandao wa kualika wageni ambao watakuja kunani. Kuna wengine wataanza kujialika wenyewe kwa sababu kila mtu sasa hivi Tanzania anaiona ni sehemu ya kuja kupumzika, ni kwa sababu siasa zake ni siasa ambazo ziko stable na sera zetu zinaendelea kuhuishwa ili ziendane na wakati wa sasa. Na tayari juzi tu hapa kati na sisi sera yetu ya TEHAMA ya mwaka 2003 iliyohuishwa mwaka 2016 tayari Mheshimiwa Rais ameshaelekeza tuihuishe iendane na mabadiliko ya kidijitali yanayotokea duniani katika mapinduzi ya 4 ya viwanda, ambapo sasa tunakuwa na teknolojia zinazoibukia, kwa mfano kama masuala ya artificial intelligence wanaita akili bandia.
Lakini vile vile kuna masuala ya blockchain katika mifumo ya usalama zaidi, mifumo ya leja ambayo inaweza kurekodi na haiwezi kubadilishwa kwa namna yoyote ile. Sasa lazima sasa tutengeneze, hata tunapoongelea mambo ya Bitcoin na kadhalika, lazima sasa tutengeneze mifumo, tutengeneze sera, tutengeneze mazingira ya kisheria ambayo yatafanya teknolojia hizi zije kuwa compatible na mazingira halisi ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni mojawapo. Mmeshasikia Posta Kiganjani. Mnaposikia Posta Kiganjani ni katika kurahisisha mambo yale yale ya lojistiki. Tumefanya katika anwani za makazi. Inawezekana kuna watu hawajui anwani za makazi zimeenda kuchochea zaidi kwenye ile last mile. Last mile maana yake ni kwamba badala ya kufikishiwa kwenye kituo cha posta, mtu anaweza akakuletea mpaka nyumbani kwako. Badala ya kusema kwamba sijui kuna Dodoma mjini sijui wapi, anakuletea mpaka kule ambako umejificha kwa ndugu yako. Ndio haya mambo sasa yanaenda kuendelea kupanuka.